لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل.
كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إلى الله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقرة أعيننا محمد عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Alhamdulillah, tumerudi tena katika kuendeleza darsa yetu ambayo tuendeleza usiku wa Jumamosi, usiku wa Jumamosi, kwa sababu kalenda ya Kiislamu anza Maghrib. Kwa hivyo tuko katika siku ya Jumamosi, ingawa kwa kizungu bado tuko Ijumaa mpaka saa 6 usiku. Almuhimu ni darsa ambayo kwamba tuendelea nayo, darsa kaida, darsa ambayo kwamba ya ada kutoka mwanachuoni wetu akiendelea nayo na sisi ambao kwamba ni wanafunzi wake, na tumeshika kwa sababu tayammamtu lamma faqadtu uli nuha, wenyewe wasema twatayammam wanapokosekaniwa maji, na ndio hasa wenyewe tuko kwenye tayammum, na twatayammam kwa sababu maji yenyewe tumeyakosa, na tueleza tayammum baada ya kwamba tutakapoyakosa maji. Labda imeeleweka. Sisi tuko katika manzila tuturab, manzili ya mchanga. Maji ni yule mwenye darsa ambayo kwamba ni alimuna min alami al-ummati al-islamia, hayupo kwa maradhi alionayo. Sasa maji alipokosekaniwa, na wenyewe wasema tayammamtu lamma faqatu ulinnuha, twatayammam wakati wenyewe hawapo, ambao ndio waliobezi katika masala haya ya tafsiri. Na leo tuko katika darasa ama sura ambayo kwamba aya inayoeleza masala ya kutayammam. Katika Uislamu kuna masala ya raf'ul haraj. Raf'ul haraj ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ma ja'ala alaykum fid dini min haraj. Mwenyezi Mungu hakutujalia mazito katika dini ya Kiislamu.
Raful haraj ni pale ambapo kwamba wenye kaida wasema almashaqqatu tajlibu taysir. Unapopatwa na mazito huwa kuna upesi ambao kwamba umefichana katika ule uzito ambao kwamba uliokupata. Ni mfano wa masaili ambayo kwamba itirar kwa mtu ambaye kwamba aliyesongeka. Tutajua mzoga ni haramu kula, lakini kwa kuwa na njaa na hamna chakula, waambiwa kula uzie tambara lako la roho lisitoke. Hamna maji, kuna tembo pale, kunywa, lakini usinywe mpaka ukapendukia kwamba sasa wewe ushakuwa mlevi. La, ziwia ule urutuba wako uliokauka ili upate nguvu za kutembea pale ambapo kwamba unapokwenda. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu mtu kama huyu amemuondoshea dhambi kwa sababu ni hali iliyomfikia. Na mfano hunu ndio mfano wa kutayammam, kwa kuwa swala ni lazima isaliwe. Hata ukikosa maji na umekosa mchanga huko kwenye utohara, kuna swala ambayo kwamba huswali ambayo ya kuheshimu ule wakati usitoke, kisha baadaye utakapopata maji utatawadha uswali, ama utakapopata nafasi mchango utatawadha. Sasa kama mtu aliyefungwa, mfano amfungwa kwenye kidimbwi au katika rumu ambayo kwamba kuna mikojo, kama hivi jela zetu zilivyo hizi, ni mahali na swala waambiwa swali ukiwa tahara kiwiliwili chako, swali ukiwa tahara nguo zako, swali ukiwa tahara mali ambapo kwamba unaposwali. Lakini sasa ukipata hizi jela zetu, mfano ni mahali ambapo kwamba pa uchafu, mkojo, choo cha nyuma zote zimejaa na hakuna maji, utafanyaje na wakati wa swala umeingia? Utaswali kulingamana kuheshimu ule wakati wa swala ulioingia. Baadaye ukitoka utakwenda kuzilipa zile swala ambazo kwamba ulizokuwa zimekupita na hukuwa na utahara wowote wa aina yoyote kuswali. Ukisoma katika Safwatu Zubad masala haya utayapata kwa urefu. Mwenye Zubad ameeleza kwa mashairi moja baada nyingine. Almuhimu ni kwamba swala ni lazima iswaliwe. Uswali ukiwa ni tohara, ukiwa hauna tohara ule wakati uheshimiwe, uswali kwa kuheshimu wakati, baadaye ndio kaswali ukiwa tohara. Sasa masala haya ambayo kwamba ya swala hauna maji na kuna mchanga, ni masala ambayo kwamba tunaohisabu katika yale masala ya raf'ul haraj. Si lazima sasa maji yapo, hakuna maji, afwan, hakuna maji, ni mchanga uliopo kwamba lazima nitafute maji, lazima nitafute maji. La, waweza kuwa na maji pia yako, lakini huwezi kuyatumia kama tulivyoeleza masaili haya juzi katika darasa iliyopita, kwa sababu ya ugonjwa au kwa sababu wataka kunywa yale maji na uko katika safari, maji ukinywa atamalizika, ukitawadhiwa atamalizika na utakosa maji ya kunywa, yakubidi maji ubakishe utayammam. Kwa hivyo masala ya tayammam yamekuja katika dini, masala ya raf'ul haraj. Na Mwenyezi Mungu Jalla, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja katika yale ambayo yaliyokuja ikasababishwa aya hii iteremke, kama wanavyosema masahaba. Wakati mmoja Sayyidatuna Aisha, tukirudia nyuma mara moja tupate darasa sabiq, alipokwenda katika safari zake na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kwamba yuarudi kutoka kwenye safari, mkufu wake ulipotea. Ulipopotea mkufu wake, Mtume akawa yuamsaidia Sayyidatuna Aisha kutafuta mkufu kama ule, na walitafuta upeo wa kuutafuta, lakini hawakufaulu kuupata ule mkufu kabla na baada waliupata, ikawa wamechoka. Na katika hii safari hadithi inaeleza kwamba walikuwa hawana maji wala hawako karibu ya maji, hawana maji wala hawako karibu ya maji. Sasa baadhi ya masahaba wakawa wanung'unika kwa lile ambalo kwamba alilofanya Sayyidatuna Aisha, wakamwendea Sayyiduna Abu Bakr wakamshtaki. Walipomshtaki Sayyidina Abu Bakar, Abu Bakar akatoka akaenda akamtafuta Aisha kumsimanga kwa kitendo ambacho kwamba alichokifanya, mkufu tu ndo wafanya watu wasiondoke warudi mahali walipotoka, hali ya kwamba sisi hatuna maji wala hatuko karibu ya maji. Alipokwenda akamkuta Mtume Muhammad Amelala kwenye mapaja ya Sayyidatuna Aisha, amelala kwenye mapaja ya Sayyidatuna Aisha. Sasa Sayyidina Abubakar akawa yuamtona tona Sayyidatuna Aisha kwa kumsimanga, yani kwa nini umefanya hivi wewe? Sayyidatuna Aisha asema halikunitaharakisha lile ambalo kwamba babangu alilolisema, amesema masha analotaka an yakul, alisema lile analotaka, lakini mimi sikutatarika wala sikucheza cheza kutaka kumshutua mtume kwenye usingizi. Yuani khasirati, kwenye khasira yuamtona tona hivi Sayyidatuna Aisha, lakini hatatariki wala hachezi kwa sababu mtume amelala kwenye nini? Mapaja. Hataki kumwamsha bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara baada ya kwamba mtume ameamka na kueleza ile habari, wenyewe wasema ikashuka hii aya ya tayammum. Usaid ibn Hudhair akawa yuashangaa kila ambalo kwamba analolaumiwa Sayyidatuna Aisha, akhirul mataf huja aya ikawa yamtoa Sayyidatuna Aisha kwenye nini? Yale matatizo ambayo kwamba watu waliomkusudia nayo. Hapa watu walikuwa wamkajeli Sayyidatuna Aisha na kumlaumu Sayyidatuna Aisha kwa kuwa amewakalisha sehemu ambayo kwamba hakuna maji wala hawako karibu ya maji, na wakati wa swala ndio huo unakuja. Sasa itakuwaje? Sayyidina Abubakar alipotoka kaenda kumkuta Sayyidatuna Aisha, akawa yuamsomea, hakusema lolote. Alipoamka mtume kupata ile habari, Jibril alayhi salatu wassalam akawa anateremka na aya ya kuonyesha kwamba maji hakuna kweli, lakini kiliopo ni kutayammam. Usaid ibn Hudhair amwambia Sayyidatuna Aisha, hakuna jambo ambalo kwamba ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakrin, ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakrin. Ashangaa kila analofanya. Ukiangalia Sayyidatuna Aisha katika hadithul ifki kumeshuka baraa yake. Ukiangalia masala haya watu wamlaumu Sayyidatuna Aisha, imeshuka aya hii ni ya tayammum. Si ulikuwa mkilalamika kwa kuwa hakuna maji, basi mmekosa maji, mtayammam. Ikawa ni raf'ul haraj kwa Waislamu kwa lile ambalo kwamba linawatia dhiki, msiwe na dhiki nalo, hakuna ya maji sawa, lakini kuna mchanga. Kuna nini? Kuna mchanga ambao kwamba mutawadha. Ndio aya hii nikateremka, na baadaye wakapata mkufu alipoanuliwa yule ngamia, mkufu kumbe ngamia mfanyaje? Ameulalia, ameukalia yule mkufu wa Sayyidatuna Aisha. Kwa riwaya tofauti, lakini tueleza ile mwanzo ambalo kwamba liliokuja kupitia hizi aya za tayammum. Kisha masala ya tayammum yamekuja masala ya mchanga. Kabla hatujaenda mbele, ni mchanga wa aina gani ambao kwamba wafaa wewe utayammum? Ni mchanga wa aina gani ambao kwamba wewe wafaa watayammum? Wanazuoni wamekhtalifiana. Wanazuoni wamekhtalifiana. Iko hadithi ambayo kwamba imekuja kwa mujmal, iko hadithi ambayo kwamba imekuja kwa mufassal. Sawa? Na mujmal siku zote katika usulia ni kitu ambacho kwamba ni mubham, na mufassal ni ile ambayo kwamba iliyowekwa wazi. Sasa kuna wanazuoni ambao kwamba kupitia hadithi hizi wasema ni kila mchanga ambao kwamba uliotohara juu ya ardhi, si chochote wala si lolote lingine, na moja akiwa ni Imamu Shafi'i. Na lingine ambalo kwamba Imamu Shafi'i alitolea istidlali ya kwamba ni mchanga ulio juu ya mgongo wa ardhi ambao ni tohara, ni maneno ya Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'anul Karim. Katika Suratul Nisa aya hii imefanywa mutlaq. Katika Suratul Maida kuna muqayyad, kuna mutlaq na muqayyad. Na siku zote vitu viwili hivi vikija mahali pamoja, hufika wakati yuhmalu almutlaqu ala almuqayyad, kwa sharti. Lakini sharti ni ipi? Ni kwamba muqayyad na mutlaq idha ittafaqa fi alhukmi was-sabab humila almutlaqu ila almuqayyad. Kwa wale ambao kwamba waliosoma ilmu al-usuli, ilmu al-usul, kuna masala manne katika hukmu mutlaq na muqayyad. Sisi tuchukue ni moja ambalo kwamba linaofungamana na masala kama haya. Famsahu biwujuhikum wa aydiyakum ila almarafiq, si ndio? Aya sema hivyo, famsahu biwujuhikum wa aydiyakum inna Allaha kana afuwan ghafura. Katika aya hii Katika Suratul Maida imekuja famsahu biwujuhikum wa aydiyakum minhu, biaidiyakum minhu. Shafahamiana, si ndio? Sasa hii ni minhu imekuja kuifanyia aya hii ya Maida ni muqayyad. Aya ambayo tunaitafsiri ni mutlaq, famsahu biwujuhikum wa aydiyakum, hakuna minhu. Sasa Imamu Shafi katika masala haya akasema ittafaqa fil hukmi wasababi, masala haya ya sa'idan tayyiba ni mchanga ambao kwamba uko juu ya ardhi, tena tahuran, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, kwamba ni mchanga uliotahara, tena mchanga ule kwa sharti ukusudie na ukusanye, sio uje vumbi likupige tayari wa tayari umefanya nini tayamam, la, ukusudie kwamba mimi nataka kutayamam. Sasa ikawa hukumu ya mutlaq hapa ni kuosha uso na viganjele, ni mutlaq. Kisha muqayyad katika Suratul Maida ikaingizwa minhu, minhu yarudi kwa mchanga ambao kwamba ulio saidan tayyiba. Shafahamiana katika masala ya kutayammam katika wanazuoni wa kiusua wa fiqihi. Imamu Hanafi asema la, chochote kitakachokuwa katika ardhi madamu kina vumbi, ikiwa ni jiwe, ikiwa ni chokaa, ikiwa ni lengineo, hilo lafaa kufanywaje? Kutayamumiwa. Imamu Shafi akasema la, kinachofaa kutayamam ni mchanga uliotohara, tena mchanga ambao kwamba walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih, uwe ni mtanga ambao kwamba ni mzuri wenye rutuba, ukiwekwa kitu ni tohara ndani yake chatoka vizuri. Ni masala ambayo kwamba wamekuja wakaeleza kwa mapana, kwa mapana sana, lakini kihakika kila ambaye kwamba anategemea madhhabu yake yafaa kufanya vile ambavyo kwamba anavyotaka mwenyewe, kile ambacho kwamba anavyotaka kwa madhhabu yake. Madhhabu ya Shafi ni ukusudie mchanga, uweke mahali pamoja, uwe na vumbi, tena mchanga ule uwe ni tahara, kisha ukusudie bidharbataini, dharbatan fil wajhi wa dharbatan bil yadayn ila almarafiq, kama vile udhu unavyofanywa kwa marafiq, na wengine kuambia ikuja masala, wengine kuambia mpaka katika mankibeini. Yani kila mmoja na madhahibu yake ambayo kwamba ameyaeleza, na wakati ni mfupi wa kuelezwa masala kama haya. Almuhimu yawe ni saidan tayyiba, mchanga ulio tahara. Shafahamiana, si ndio? Kama wanazuoni wetu wanavyoeleza, na wengi katika sisi madhhabu ya Shafi ni mchanga unaokusudiwa, haukupatikaniwa tena mchanga uliokusudiwa uwe tahara. Haya mengineo utafuata kwa mengine unayoyataka. Almuhimu ndio hivyo. Kisha wakaja masala mengine, masala mengine yakaja kama ilivyoeleza aya ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, shaelezwa. Hatta ta'lamu ma taquluna, yashaelezwa. Wala junuban illa abiri sabili, yashaelezwa, ila mwenye kupita njia, kwa sababu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi yake yasema kwamba si halali mwenye janaba na mwenye hedhi kukaa wapi? Msikitini, si halali. Lakini wanazuoni wengine wamekuja kueleza kwamba waweza ukaswali kwa msafiri akiwa na janaba, mmoja akiwa ni Imamu Ahmad ibn Hanbali. Ni masala ambayo kwamba ina udhaifu ndani yake. Kisha akasema hata taksatilu wa in kuntum mardha, mkiwa ni wagonjwa hamwezi kutumia maji, fatayammamu sa'idan tayyiba. Au ala safarin, au mko kwenye safari muna maji kidogo mwataka kutumia kunywa, na wakati wa sala umefika, fatayammamu sa'idan tayyiban. Au jaa ahadun minkum min alghaiti, mmoja wenu amekuja kutoka choni, sawa, takuingilia choo, maji yale kusafisha choo, haya tutayammam. Au lamastum nisa, au lamastum an-nisa. Na hapa wanazuoni pia wakhtalifiana katika masala lamastumun nisa, kila mmoja akaja na kauli yake. Wako wanaosema lamastumun nisa ni kumwingilia mwanamke, wako wanaosema lamastumun nisa ni kumgusa mwanamke peke yake.
Kwa ufupi, lamastumun nisa ni neno moja ambalo kama limebeba maana mbili. Maana mbili. Kuna maana ya hakika na maana ya majazi. Maana ya hakika na maana ya majazi katika lamastumun nisa ambazo zimekuja kuelezwa na wanazuoni. Na siku zote wanazuoni wa kibalagha asema almajazu, na Imamu Shafi ni mmoja aliyokataa majazi katika neno hili au lamastumun nisa. Asema lamasa ni hakika, na siku zote likija neno la majazi na la hakika kisha ikawa hakuna chenye kupelekea neno hili liende kwa majazi, basi hubakishwa katika uhakika wake. Shafahamiana? Akasema Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika aya hii ametaja masala ya janaba. Amesala ametaja nini? Ya janaba. Na kumwingilia mke tayari huwa ni janaba. Shafahamiana, si ndio? Lakini la ajabu ni kwamba baada ya janaba ametaja lamastumun nisa. Ina maana hii ni atfu ya jambo lingine, si la kumwingilia nani? Yaeleweka? In kuntum, semaje katika aya? Wala junuban illa abiri sabili hatta taghtasilu wa in kuntum mardha au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisa. Ametaja janaba mwanzo. Ikiwa neno hili linastahiki kwamba ni kumwingilia mke, tayari la janaba limetajwa, lakini limetajwa janaba kisha alafu hili lifanywe idhafa katika nini? Janaba. Ni maana hili neno hili na maana nyingine, neno hili na maana nyingine. Maana nyingine nini? Lamasa Kiarabu ni kugusa. Lamasa Kiarabu kuingilia pia imekuja kwa majazi. Walam yamsasni bashar, walam yamsasni bashar, katika maneno ya Nabii Allah Sayyidatuna Maryam, si ndio? Kwamba sijaingiliwa na mtu yoyote. Hata katika masala ya hedhi pia imetajwa, baada ya hedhi muingilie wake zenu, likitumiwa neno lamasa, sawa. Sasa Imamu Shafi asema maana yote mbili huja, lakini hapa kwa kulingamana na mafunzo ya aya ilivyokuja vipande baada ya vipande na kuletwa kwa atfi baada ya janaba, ni kwamba lamasa ya hapa ni kugusa, na lamasa maana yake ni kugusa. Falamasuhu biaidihim, katika Qur'ani imekuja falamasuhu biaidihim, kugusa kwa nini? Kwa mikono yake. Hata katika Muwatta ya Imamu Malik, Imamu Shafi maana yake imekuja hadithi kwamba yoyote ambaye atakayemgusa mke wake, sawa, iwe ni kwa nini, kwa shawa, bila ya shawa, fa atawadha. Katika Muwatta ya Imamu Malik kwa hadithi ya Abu Huraira, ndani ya Muwatta nani? Ya Imamu Malik. Kwa hivyo katika usuli mafukaha wa Imamu Shafi, lamasa masala yake ni kugusa, na haya ndio mapokezi ya Ibn Umar. Ya nani? Ya Ibn Umar aliyotafsiri Imamu Shafi amechukua mapokezi kutoka kwa nani? Kwa Ibn Umar, kwamba lamasa masala yake ni kugusa. Waliosema lamasa ni kumwingilia mke wamepokea mapokezi kwa Ibn Abbas. Ni masala ya mapokezi kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu wa ardhah, kwamba lamasa ni masala ya kuingilia, na wamechukua kulingamana na mafunzo ya mama Maryam, wala yamsasni bashar. Ni maana ya kuingilia kwamba wametolea hoja nyingine kwamba ingekuwa si maana ya kuingilia, ni maana ya kugusa, basi mguso wa mtume aliyekuwa mgusa Sayyidatuna Aisha ungekuwa ni wa kuvunja udhu. Shafahamiana? Sayyidatuna Aisha asema mtume alikuwa akiswali kwenye chumba changu, nikuwa nikinyosha miguu wakati giza hakuna misbah, wakati mwingine akinigusa. Shafahamiana? Na wakati mwingine ametawala akinipiga akinishumu, lakini harudi tena kwa nini? Kutawala. Sasa ni watu ambao kwamba wamechukulia kwa njia ya majazi na hoja zao ni hivi. Na wanazuoni wa usuli wa balagha kwambia, ikiwa kuna hakika mahali neno lina uhakika, halina haja litafutiwe majazi. Na ndilo kauli ya hoja aliyosimamia nani? Imamu Shafi katika uhakika wa majazi na hakika yake.
Kwa sababu majazi ni lafdhun ustumila fi ghairi ma udhiya lahu ma'a qarinati, kibalagha kwamba ni neno hutumiwa kwa karina kupendelea jambo lingine. Sasa wakasema wanazuoni wale ambao kwamba wanakataa kwamba si majazi, wengine husema ni majazi, wakasema la, neno hili lina uhakika, uhakika wake ni kugusa. Na sote tunajua lamasa ni kugusa. Lamasa mpaka upate karina ambayo kwamba ya kupelekea kwamba lamasa ni kuingilia, kama walam yamsasni basharun, ni utafute makarina mengi. Sasa Imamu Shafi na wale ambao waliosimama na yeye akasema ikiwa kuna uhakika wa maneno wenyewe, kwa maneno haya asema almajazu la yusaru ilayhi illa inda imtinai hamli al-lafzi ala al-haqiqati famata amkana hamla al-lafzi ala al-haqiqati imtana'a hamluhu ala al-majazi wa wajaba hamluhu ala al-haqiqa wa mata imtana'a hamluhu ala al-haqiqa humila ala al-majazi ma'a wujudi al-qarinati ad-dal ala hadha al-imtina'. Neno la majazi ikiwa kuna uhakika basi ubakia katika uhakika wake. Na wengine wasema hata Qur'ani haina majazi. Kuna watu wasema Qur'ani pia haina majazi, ndani ya Qur'ani haina majazi. Mmoja akiwa ni Ibn Taymiyyah, na pia wako ashabu Shafi'i wasema Qur'ani haina majazi, lakini Qur'ani majazi ndani yake imejaa. Kwa sababu kusema kwa Qur'ani haina majazi, asema majazi ni akhul kadhib, akhul baba ndugu wa urongo, sawa. Ni mfano ukisema raaitu al-asada yarmi, raaitu al-asada yarmi, nimemwona simba anarusha uta, anarusha mkuki. Simba yarusha mkuki. Sasa sema hapa tayari umeleta nini? Urongo. Lakini sasa utapata majazi hapa, asad ni mtu ambaye kwamba ni shujaa. Tumetafuta neno la urongo tukambamizia mtu mwingine. Sasa sema Qur'ani haiwezekani kutumiwa vitu ambavyo kwamba vya urongo, vya majazi, urongo urongo, lakini kihakika Qur'ani ndani imejaa majazi. Waqfid yawma janaha dhulli ni majazi, shafahamiana. Yawma yukshafu an saqin ni majazi, shafahamiana. Na kuna mengi ambayo kwamba ni majazi, yamejaa majazi ambayo kwamba hayana kazi. Qur'an, was'al alqarya ni majazi nyingi sana, shafahamiana. Qur'ani ina majazi. Kwa hivyo wale ambao kwamba wanachukulia kwamba ni majazi wakatolea istidlali zao ya kwamba lamasa ni kumwingilia mwanamke, lamasa ni kumwingilia mwanamke. Ndio Imamu Hanafi katika madhehebu yake asema ukimgusa mwanamke kwa shahwa na bila shahwa hakuna udhu, hakuna udhu. Ndio utapata wakati mwingi hata ile ibada ya haji watu hutumia madhehebu ya nani? Ya Hanafi. Pale kuna msongamano, wanawake, wanaume wote wagusana, hakuvunjwi udhu, kwa sababu madhehebu yaliyoko pale ni ya nani? Ya Hanafi ndio yanatumiwa. Uguse kwa shawa, usiguse kwa shawa, wewe udhu wako upo. Shafi uguse kwa shawa, usiguse kwa shawa, tena kwambia likulli saqit laqit. Huwezi mgusa mwanamke katika itikadi ya mwanamume aliyokamilika. Mwanamke yoyote utakayemgusa tayari wasikia ile jadhibia ya shawa ya kuingia kwenye mwili, hata kama ni kinyanya, hata kama ni kinyanya. Ndio wakasema ule msemo wao likulli saqit laqit, kila kinachoanguka kina mwenye kuokota. Kama ni mzee ameanguka, ameachwa, ni mwanamke ambaye kwamba aliozeka, wewe kama mzee mwendani wake ukienda kimgusa tayari wamtamani. Mimi sitomtamani kwa sababu ni kinyanya kimezeka, sawa, tuchukulie sawa, lakini kwa mwingine. Kwa hivyo likulli saqit laqit, shafahamiana, si ndio? Kwa Shafi ukimgusa mwanamke, hata mke wako uliyemuoa ukimgusa umevunjikiwa na nini? Na udhu. Falamasu biaidihim, utawala una udhu, utayamam. Kwa Hanafi uguse kwa shawa, usiguse kwa shawa, udhu wako upo. Kwa Hambali ndio masala ukigusa mpaka uguse na shawa, kwa sababu wao hili neno la masuhu hulichukulia ni masala ya kumwingilia nani? Mwanamke. Fala masuhu biaidihim. Sasa katika masala kama haya, itakapokuwa wewe umemgusa mwanamke, shafahamiana, na masala kama haya yamekufikia na maji hauna, basi ni ufanyeje? Utayammam. Au lamastumun nisa walam tajidu ma'an fatayammamu, ni utayammam. Kutayammam kama tulivyoeleza juzi, kutayammam Ni kama tulivyoeleza juzi, ni mapigo mawili, ni mapigo mawili. Utapiga kwanza, sharti ni ukusudie mchanga, ukusanye, kisha upige pigo la kwanza, ulipanguse, ulipeleke kwenye uso. Si lazima uingize paka tahta shuur, paka chini ya nywele, la. Shafahamiana, si ndio? Pigo la pili lishuke kwenye mikono yako, anzie hapa ukirudi juu. Ndio masala nini ya kutayammam. Yote haya hufanyika baada ya kwamba wewe umekosa maji. Baada ya kwamba umekosa nini? Maji. Maji hukoswa vipi? Wanazuoni wetu wamekuja wakatuwekea sehemu za kutafuta maji au miqdaru ya kutafuta maji, haddu almiqdar au almasafa baina almar'i wa baina alma'i allati tubihu lahu at-tayammum au tamna'u minhu at-tayammum. Yale masafa ambayo kwamba wanazuoni wameeka kwa yule ambaye kwamba afaa kutayammum baada ya kukosa maji. Kuna kiwango cha masafa umewekewa wewe utafute maji. Masafa haya utakapokuwa umeyatumia katika utafutaji wako wa maji na umekosa maji, ndio utakwenda ufanyeje? Kutayammum. La kwanza ambalo kwamba linalopitia katika masala ya tayammum, ukiwa na yakini hakuna maji kabisa, hakuna maji kabisa, yakini hii imepitika qat'an kwamba hakuna maji, basi wafaa kutayammum. Wafaa kunini? Kutayammum. Ila ukisoma Mawsu'atul Fiqhiyya imekuja kutuonyesha zile ikhtilafu za wanazuoni katika bu'di ya kutafuta yale maji. Ukisoma Mawsu'atul Fiqhiyya wamekuja na ikhtilafu zake, tueleza kwa ikhtisari kwa sababu si masala ya kuelezwa kwa urefu, ili kwa ikhtisari tuelewe yale ambayo kwamba yanayohitajika kufanywa wakati umekosa maji. Madhhabu ya Hanafi, madhhabu ya Imamu Hanafi, napenda kueleza wanazuoni wetu wote ambao kwamba wamekuja na ikhtilafu zao, ili kila mmoja aangalie ule usahali ambao kwamba anaona kwake nini ni usahali. Nisije nikaeleza mwanachuoni mmoja ukatoka hapa akasema mbona yule asema vile na wewe wasema hivi, kwa sababu leo tumekuwa na watu ambao kwamba akili zao kwamba waona kwamba nikisema huyu huyu ndiye aliyepasa na huyu akufanyaje. Hili ndilo sala. Naeleza kwamba kila mmoja asema hivi. Sasa wewe mwenyewe ikhtiari yako utamwangalia ni nani ambaye kwamba anayesihi kunini kufuata. Wanazuoni wetu mmoja akiwa ni Hanafi wa kwanza, asema madhehebu yake katika hadi ya wewe au masafa ya wewe kutafuta maji ni mailun, maili moja, na maili moja kwake yeye yusawi 4000 dhiraa, elfu dhiraa 4000, yani masafa ya dhiraa 4000 wakati wataka kuswali na hakuna maji na wataka utafute maji, basi katika madhehebu yake masafa ya kutafuta maji ni dhiraa vingapi? 4000. Dhiraa ni hiki nadhani, si ndio? 1, 2, 3 mpaka 4000 zikamilike 4000 kwa madhehebu ya nani? Ya Imamu Hanafi. Dhiraa 4000 ndiyo masafa ya kutafuta maji kwa yule ambaye kwamba anayetaka kunini? Kutayammam. Bimaana ukimaliza dhiraa 4000 na hukupata maji ya kuelewa, ndio ukafanyaje? Ukatayammam. Haya na yanukuu kutoka katika Mawsu'atul Fiqhiyya. Mawsu'atul Fiqhiyya. Madhhab ya Maliki, Malik na wao wamekuja wakaeleza masafa ya kutafuta maji kwa yule ambaye kwamba asiyekuwa na maji na wakati wa swala umeingia ni maili mbili. Maili mbili. Hanafi ni maili moja, Maliki ni maili mbili. Kwa dhiraa tutapeleka mara mbili yake ni dhiraa ngapi? 4000 kwa Hanafi, kwa Maliki itakuwa ni dhiraa ngapi?
8, moja kwa dhiraa 4000, mbili kwa dhiraa vingapi? 8000. Ukikosa maji utafanyaje? Utatayamam. Masafa hayo tunaoyaeleza. Imamu Shafi'i katika madhehebu yake asema utafutaji wa maji uwe ni haddul ghauthi, haddu al-ghauthi. Na haddul ghauthi ameweka kwa dhiraa 4000, dhiraa 4000. Na kwa njia nyingine kuambia miqdaru ghalwa, bimaana ramyatu sahm, ule msukumo wa uta ule unapotoka kwenye nini, tembe ile, ule msukumo wake ndio unapotua, ndio masafa ya wewe kutoka kwenda kutafuta maji ya kunini, ya kutayammam, katika madhhabu ya Imamuna Ash-Shafi. Ikiwa hakupatikaniwa hapo, yamuelewa yule mwenye kutafuta maji afanyaje? Atayammum. Ila Imamu Shafi, tukiacha haya ambayo kwamba ya miqdar au masafa ya kutafuta maji, asema illa ila annahu in tayaqana faqdul ma'i hawlahu tayammama bila talab, ikiwa imekuwa na yakini kwamba maji yamekosekaniwa kwake yeye na hayatopatikaniwa, hata hana haja ya kutafuta haya masafa aliyo yaweka. Almuhimu kwako wewe, yakini yako imeingia kwamba haya maji ya nini hakuna, haya maji hakuna. Ila wamekuja akatueleza, ikiwa wakati wa swala umeingia, uko karibu kuingia, na kuna wingu la mvua lataka kunyesha, basi kwanza ngoja lile wingu lifanyeje, linyeshe. Ikiwa wakati wa swala ni mkundufu, shafahamiana. Lakini ikiwa wakati wa swala ni mfupi na una hakika utatoka na lile wingu halijanyesha, basi fanyeje? Utayamam. Haya ni masala ninayoeleza kwa sababu aya hii ni mambo mengi yake yamefungamana na masailul fiqhiyya, masail alfiqhiyya. Shafahamiana. Akwambia ikiwa kumeyakinika ya kwamba maji hakuna, basi hakuna lengine isipokuwa ni kufanyaje? Ni kutayamam. Kisha akaweka yale yakini ambayo kwamba ya kumakinika haupati maji ni hatua 6000 kama tulivyoeleza wiki iliyopita. Almuhimu, haya ndiyo masala ya mtu anayofaa kupitia wakati amekosa nini? Maji. Na unapotayamam ni tofauti na udhu. Tumeeleza tayammum namna yake, shafahamiana. Tayammum ni kwamba unapoingiliwa na swala umetayamam, ukimaliza kuswala swala ya faradhi, ile tayammum imefanyaje? Imeharibika. Huwezi kuswali na tayamamu ile moja kwa swala mbili. Yani umeswali maghrib na tayammum, kisha tayamamu ile nikabaki nayo mpaka swala ya isha, nikatawadha nini, kaswali nayo tena? La, kila swala uswali na nini? Na tayamamu yake. Tofauti na udhu. Udhu wa magharibi waweza kuswali na nini? Isha. Waweza kuswali na nini? Na alfajiri, ikiwa haulali na wala hutoki na upepo na wala hugusi nani mwenye kuvunjia udhu, waweza swali na udhu wako utakavyo mwenyewe. Lakini aula zaidi ni ufanye tajdidul udhu kama Mtume Muhammad alivyokuwa akisisitiza kufanya nini tajdid, kwa sababu thawabu nyingi wazipata kule kufanya tajdid al-udhu, kama tulivyoeleza masala ya udhu vipindi vyetu vya nyuma. Almuhimu, tayammum huswali na swala moja, uswali na nini? Swala moja ya faradhi. Ama suna, wanazuoni wameeleza kwamba waweza kuswali na raka mbili, raka nne, ukaongeza kwa tayammum moja. Almuhimu ni kwamba wala junuban illa abiri sabili hatta taghtasilu wa in kuntum mardha au ala safarin au jaa ahadun minkum min alghaiti au lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum, mupanguso uso wenu baada ya kwamba mmekusudia mchanga, kisha wa aidiakum inna Allaha kana afuwan ghafura.
Nikasema masala haya ni yaraful haraj, kwamba Mwenyezi Mungu ni msamehevu, ni mwenye afwa, ni Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe waja wake, ghafura. Tumemaliza masala haya kwa ufupi ambayo yanayofungamana na masail ya kifiqhi. Kisha aya hii baada yake ikaja aya nyingine, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yashtaruna adh-dhalalata wa yuriduna an tadhillu as-sabil. Alam tara ila alladhina utu alkitaba utu nasiban min alkitabi afwan yashtaruna adh-dhalalata wa yuriduna an tadhillu as-sabil. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika aya hii tukitafsiri ihtimali yake ni khitabu kwanza inayoelekezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hukuwaona wale ambao kwamba wamepewa fungu katika kitabu, nasiba min alkitabi, shafahamiana. Kisha yashtaruna dhalalata, kile walichopewa wanachukulia kutafutia upotevu au wanunulia upotevu, ay yatlubunaha shiraan, kwa sababu ishtira ni kitu ambacho kwamba cha kununua, ni talibu lisil'a jadun fi talabiha hatta hasalaha bishara. Ishtira, neno ishtara ni mwenye kutafuta kitu, kununua, na akawa na umuhimu wa kile kitu kinunua mpaka akakipata kwa kununua kwake. Ndio neno la ishtara linalotumiwa katika lugha ya Kiarabu. Mfano ishtara alma, ukayatafuta kisha ukayapata kisha ukayanunua. Shafahamiana, si ndio? Sasa Bwana Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amkhutubia Mtume Muhammad, huna habari na wale ambao kwamba waliopewa kitabu ni Mayahudi hawa, wazungumziwa nani? Mayahudi. Lakini baada ya kwamba wamepewa kitabu wakaachana na yaliyomo ndani ya kitabu, wakatafuta upotevu, yale yaongofu yaliyomo ndani ya kitabu wakatafutia nini? Upotevu, yashtaruna dhalala. Kisha baadaye hawakutosheka kwamba wao wanatafuta upotevu, wakatafuta watu kuwapoteza na ule upotevu wao waliotafuta waliopata. Wayuriduna an tadhillu sabil, na wanataka baada ya kwamba wao wametafuta upotevu kwa kile ambacho kwamba walichopewa, kisha wanataka wapoteze na watu kwa lile ambalo kwamba waliongoka nalo. Alam tara ila alladhina utul kitaba utu nasiban min alkitabi yashtaruna adh-dhalalata wa yuriduna an tadhillu sabil, kisha wanataka kupoteza watu. Aya hii kuna mafunzo mengi ndani yake ambayo kwamba yanayopatikaniwa. Mafunzo ambayo kwamba tunayapata ni kwamba kuna watu katika hii dunia kazi yao tu baada ya kujifahamu wao wamepotea, utaka watu wengine wapotee. Baada ya kwamba wao wajua ya kwamba wamepotea, kisha wataka watu wawapoteze. Tena kuwapoteza kwao ni kupi? Ni kuwatoa katika dini ya Uislamu, kwa sababu yuriduna an tadhillu wa yuriduna an tadhillu sabil, wataka watu wapotee njia ya uongofu, na wataenda mbio kwa kila uwezo wao, kwa kila nguvu zao wazitumie, almuradi nyinyi ambao kwamba muko katika njia ya usawa mupotee wawe kama wao, ambao yashtaruna dhalala, wananunua huo upotevu, Wamefuata upotevu, wameandama upotevu, baada ya kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amewapa kitabu na chenye ndani ya kitabu kuna uongofu ambao kwamba wafaa wao waufuate. Lakini baada ya kwamba yote haya wakaacha ule uongofu uliomo kwenye kitabu wakafuata uovu. Baada ya uovu, na wale ambao kwamba waliofuata wema, wayuriduna an tadhillu sabil, ndio wanalolitaka. Inshallah baada ya adhana tutaendelea na darsa yetu inshallah biidhnillah. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba katika huu ulimwengu kuna watu ule uongofu wao hutumia kutafutia uovu. Mwenyezi Mungu amewapa uongofu, lakini wakaacha uongofu au uongofu ule wakatafutia uovu. Hata Mwenyezi Mungu katika aya nyingine asema katika Suratul Baqara kama sikosei, ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda, wamenunua upotevu kupitia nini? Uongofu. Wamepewa kitabu, ndani yake kuna uongofu, ndani yake kuna neema, lakini kwa yale ambayo kwamba iliyomo ndani ya kitabu wao wakayatumia kutafutia nini? Uovu. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda. Lakini yote juu ya hayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin, kwamba biashara yao haikufaulu na wala hawataongoka kwa yale wanayoyafanya. Watatumia kila hila, ni Mayahudi watatumia kila hila kwa sababu wao ni wafuasi wa shetani. Na shetani mmoja katika kazi aliyoifanya alimwambia Allah Jalla Jalaluhu alipokuwa ni mwenye kutolewa peponi, akasema qala fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakan mustaqim, umenipoteza, umenitoa peponi. Shafahamiana? Baada ya kwamba umenitoa peponi, sasa kazi ambayo kwamba nitakaoifanya, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharuhum shakirin. Kazi ya shetani na wafuasi wa shetani ni kuwapoteza watu kwenye kuwatoa kwenye uongofu kuwapeleka kwenye upotevu. Na haitajika kila Muislamu anapofahamu yule ambaye kwamba anayempoteza kumtoa katika njia ya usawa asiwe rafiki yake, awe ni adui wake wa kwanza katika maisha yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, shetani mwenyewe alituambia tumfanye ni nani? Inna shaytana lakum aduwan fattakhidhuhu aduwan wallahu a'lamu bi'adaikum, na Mwenyezi Mungu ajua maadui zetu. Kwa hivyo ni Muislamu akaye akijua kwamba kuna kundi la watu ambalo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu limewapa uongofu, lakini hawakutosheka na uongofu waliopewa na Allah. Kwa ule uongofu waliopewa wao hutumia kupotezea watu katika maovu, kwa kuwa wao hawakutumia uongofu ule, wameingia katika maovu. Na tunao wengi leo, utapata katika jamii yetu watu kama hawa wapo, watu kama hawa wapo. Wapo hukutoa kwa fikra zao katika uongofu kupeleka katika mabaya. Wapo hukutoa kwa mali yao katika uongofu kupeleka mahali pabaya. Leo utapata mtu tukimwambia nipe na mimi pesa nikanunue msahafu ama juzu, haiko tayari kupa, lakini kwamba yeye alipotea yuko tayari kupa pesa zile kwenda kununulia bangi kuvuta. Ni mfano huu huu. Yuko tayari kupa pesa zile kwenda kununulia mirau kutafuna. Ni watu kama hawa hawa, ni watu kama hawa ambao kama Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu amewaeleza ni watu waliowaambia uongofu na wakaelewa uongofu kwenye vitabu walizopewa, lakini wakawa Hawatosheki na uongofu ule, wanatafuta, wananunua nini? Uovu kupitia ule uongofu. Baada ya hapo, wayuriduna an tadhillu sabil, kuwapoteza watu wawe kama wao. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, wanataka mkufuru kama vile wao walivyokufuru, muwe sawa sawa na wao, muwe sawa sawa na wao. Na walillahi alhamdu, haya twayaona, lakini kwa upotevu wetu na ufahamu wetu mdogo tumeweza kuingia katika mfumo wao, tumeweza kuingia katika mfumo wao tukapotea bila ya kujijua kwamba tumepotea kama wao. Leo kuna wasaili chungu nzima ambazo kwamba zatumiwa ni vita vya baridi kwa wale walioongoka, ili na wao waweze kuacha uongofu waingie katika yale ambayo kwamba waliofanya wao. Mfano, wakati mwingi mipira hii ni ambayo kwamba inaochezwa uchezwa wakati wa swala. Twakaa vibandani tuangalia mpira, swala twaiwacha. Wayuriduna an tadhillu sabil, tupotee na sisi kama wao. Mfano, hizi simu ambazo kwamba tulizopewa ama tulizonazo, malengo yao naam ni neema kwa Mungu aliyotufikishia, kwa sababu huzungumza na aliye mbali kwa dakika. Zamani ulikuwa wewe ukiandika barua kupeleka Lamu nifike, alafu majibu urejeshewe kwa barua mpaka gari litakalorudi. Na siku ya pili ambapo kwamba leo alhamdulillah laweza gari kwenda Lamu na siku ya leo leo ikarudi, lakini zamani niondoke leo, kesho lije lingine, ama upeleke barua sehemu nyingine uipate baada ya wiki. Kwa simu hii tupata kwa wakati hunu hunu, lakini kuna maaribun ukhra ndani yake. Wayuriduna an tadhillu sabil, wayuriduna an tadhillu sabil, kwamba ni neema Mungu ametuletea, lakini malengo yao fiche ni kwamba uingie katika mfumo wao, uwe kama wao. Ni wangapi leo ambao twafahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia alkadhibu haramun walau kana muzahan, ingawa hadithi dhaifu. Kusema urongo hata kama ni mchezo usiseme, lakini simu hizi leo zatusemesha urongo mashekhe na mashehena, zatusemesha urongo mashekhe na mashehena. Sote tumeingia katika mfumo ambao dini haitaki tuseme urongo, na msema urongo si mtu ambaye kwamba aliyemwamini Allah jalla jalalu. Lakini leo utapata mtu amevaa kanzu yake na kofia yake na mlemba wake, yuko hapo Masjid Nuru, kwamba niko kwenye matatu naja, na yuko msikitini hapo. Waddu law takfuruna kama kafaru wa yuriduna an tadhillu sabil. Ndio haya ni mengi ambayo ndugu Muislamu wametuletea hawa ambao kwamba utu nasiba min alkitabi yashtaruna dhalalata wa yuriduna an tadhillu sabil. Wamepewa uongofu wakaukacha uongofu, wakatumia mali yao, wakatumia nguvu zao, wakatumia kila jambo lao, lakini malengo ni fiche. Malengo ni kwamba wewe ambao kwamba unaofanyiwa mema wajiona kwamba umekuwa katika hali njema, lakini lengo ni kupoteza. Lengo ni kupoteza. Angalia leo kuna nchi za Kiislamu zamani zilikuwa na shiari ya tauhid, ilikuwa ni nchi ambazo kwamba zamani zilikuwa zapigiwa mfano kwa dini, bali ni nchi ambazo kwamba mtume aliweza kushuka katika nchi kama zile, ikawa dawa yake yapitia nchi kama zile, na zilipokuwa zimeshikamana na dini, wametumia pesa zao, wametumia nguvu zao, wametumia kila ambalo kwamba walilonalo wao, almuradi wale wenye ile nchi waone kwamba wasaidiwa, kumbe wala hum fiha maaribun ukhra, wana malengo mengine. Malengo ni kuwatoa Waislamu katika maondoko ya dini. Malengo ni kuwatoa Waislamu kwa kumjua Mungu wao. Malengo ni kumtoa Muislamu kujua mtume wao. Ikawa masala yanayofungamana na mtume, kila unalolifanya kwa wao ni jambo ambalo kwamba la uzushi, ni jambo ambalo kwamba lisilofaa. Lakini kumleta Rihanna au kumleta Jay-Z au kumleta Eminem na wengineo, au kuwaleta wale mumathil wa Islamu la ibahia, kwa wao ni jambo ambalo kwamba la maendeleo, jambo la maendeleo. Mwisho imefika hadi kuwekwa Alkaaba na masanamu, kisha watu hufanya tawafu kama vile wanafanya nini, Tawafu ya Al-Kaaba kwa lefti vile. Lengo ni lile ambalo kwamba wanalolihitaji wao Mayahudi na vibaraka zao, wayuriduna an tadhillu sabil. Ukwambia ni ruwaza ya 2030, si ndio? Kama yale tulionao ruwaza ya kadha wa kadha, lakini sivyo lengo hilo. Lengo ni kwamba wewe kama Muislamu uwe kama wao, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa. Almuhimu maashara sada, ni tuwe watu ambao kwamba tulioamka na ufahamu ya kwamba liko kundi la watu Mwenyezi Mungu toka zamani amelitaja, kupotea kwao hawaridhiki mpaka na wao wapoteze watu, ili wale watu wawe kama wao, watu wawe kama wao. Na kundi hili ukiliona wewe, chukua ni kundi ambalo kwamba adui yako, kwa sababu linakupeleka motoni, linakutoa kwa Allah Jalla Jalalu kukupeleka kwa shetani. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ametuambia, inna shaitana lakum aduwan fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Aya hii ina mafumu mengi sana, lakini kulingamana na wakati tutakomesha darasa letu hapa, ila tuelewe ya kwamba mwanadamu ataka azunduke katika ule usingizi wa ashabul kahfi. Ahmad Shauqi Bek alikuwa na msemo wake akisema, shuubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabil kahfi fi amiqin subatin. Tuko wengi, lakini lile ambayo kwamba yuradu bina tumelisahau. Ni watu ambao kwamba waenda mbio kutaka kutupoteza, na wametupoteza, tushapotea, tumeingia katika mfumo wao. Na tunapoambiwa pia twaona wale wanaotuambia ni watu ambao kwamba wasiotutakia mema, watu wasiotutakia mema. Inshallah litaendelea darasa kwa sababu wakati umefika na imamu wetu amesimama kwenye mlango, ni tunyamaze achukue nafasi yake. Kama juzi uliosema, jahazi huvuliwa nanga wakati nahodha amefanyaje, ameingia, na ndege hupaa wakati pilot amefanyaje, ameingia. Na kila mmoja ana wakati wake. Wakati wako ukifika umemalizika, wewe kaa kando, achukue msukani mtu mwingine. Inshallah ustadhi, changulia darasa yetu umeifunga, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. As'ada Allahu awqatakum wa ila liqa. Shukran jazila, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.